Sipendi maneno,
Ya walimwengu,
hamtutishi tishi,
Bweni Jazi Bendi,
hamtubabaishi.
Bweni Jazi Bendi
Maneno maneno,
ya walimwengu,
sipendi maneno,
ya walimwengu,
hamtutishi tishi,
Bweni Jazi Bendi,
hamtubabaishi.
Bweni Jazi Bendi.
Sasa changanya watu.
Habari za asubuhi. Tunayo faraja kubwa sana kuwaalika asubuhi ya leo kwenye eneo letu la Mbweni JKT, especially kwenye ukumbi wetu wa mikutano hapa Ndege Beach JKT Club. Kwa majina naitwa Luteni Kanali Javan Bwai, ni kamanda kikosi Mbweni JKT. Kubwa tulilowaitia ni bendi yetu ya Mbweni JKT Jazz. Asubuhi ya leo imeweza kuiachia kuupload albamu yake ya kwanza kwenye muziki wetu wa dance, albamu yenye nyimbo 6 tulizotengeneza audio na video, albamu inayoenda kwa jina la Wazee wa Jodali. Bendi yetu ilianzishwa mwezi Aprili mwaka 2021. Leo hii 25 tumeweza kuachia albamu yetu ya kwanza yenye nyimbo 6. Kwenye tunzi ya hizo nyimbo tumeweza kugusa mambo mbalimbali katika jamii yetu. Tunajua Tanzania ni nchi yenye mikoa takribani makabila takribani 120. Kwa hiyo kwenye hiyo albamu tuna wimbo wetu unaoitwa Utamaduni Wetu. Mle ndani tumeweza kuweka vionjo na midundo ya baadhi ya makabila ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Lakini vile vile kwenye hiyo albamu tumeweza kuelezea mambo yaliyofanywa na yanayoendelea kufanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mle ndani tumeweza kuangalia namna alivyoweza kuchochea ukuaji mkubwa wa uchumi. Mle ndani tumeweza kuangalia namna alivyoweza kuimarisha mahusiano. Kwenye hizo hizo nyimbo tumeweza kuangalia namna mama alivyoweza kusapoti kwenye michezo. Kwa hiyo tumeona kupitia tunzi za nyimbo tunaweza kuyaeleza mazuri yaliyofanywa. Kwa hiyo mwanamuziki anaburudika kimudundo kwa kupata muziki, lakini vile vile kuna message inapatikana. Huo wimbo unaitwa Mama Samia, nao tunao. Lakini vile vile tumeweza, bendi ni ya jeshi, na mwaka jana tulikuwa tunatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Nayo kupitia sanaa tumeweza kutunga nyimbo inayoeleza mazuri yanayopatikana yaliyofanywa na jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania toka zile harakati za ukombozi, lakini tukaenda mpaka ile vita ya Kagera, lakini vile vile tukajaribu kuangalia namna tunavyoshiriki kwenye operation mbalimbali za ndani na nje ya nchi, namna tulivyoweza kujenga ukuta kule Mererani, tulivyoweza kujenga Ikulu Dodoma. Kupitia tasnia ya muziki tumeweza kuielezea jeshi letu ni nini kimefanya, ni kitu gani kimefanywa na jeshi letu katika iko kipindi toka kuasisiwa kwake mpaka sasa. Kwenye hiyo hiyo albamu tumeweza kutunga wimbo ambao unazungumzia pesa. Pesa tunaiangalia kama ni ukiitumia vizuri inaweza kukuletea heshima, ukiitumia vibaya pesa vile vile inaweza ikakudhalilisha. Lakini kupitia wimbo ulioko kwenye albamu yetu tumeelezea mazuri na changamoto zinazoweza kupatikana kwenye pesa kama haitatumika vizuri. Mimi na Wewe ni aina nyingine ya wimbo ambao tumeweka kwenye hiyo albamu yetu. Ni wimbo unaozungumzia mapenzi na tunaona karaha ya mapenzi kwenye jamii zetu za Kitanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, katika hiyo albamu yetu tumeweza kukielezea kikosi chenyewe nini kinafanya kwa kupitia bendi yake. Huo wimbo unaitwa Mbweni JKT Jazz, ambapo humo ndani tumeelezea shughuli mbalimbali tulizonazo. Ili eneo tulilonalo ni hoteli ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na kikosi, lakini vile vile tuna bustani ya wanyamapori, tuna kiwanda cha uzalishaji matofali, kiwanda cha vitafunwa, vitu kama hivyo tumeelezea. Kwetu sisi tunajiona kama faraja, kama watu wa muziki, kuweza kutoa album yenye nyimbo 6, video pamoja na audio. Tumeweza kuwashirikisha wataalamu waliobobea ndani ya nchi katika kututengenezea. Producer wetu ni Erasto Machine kwa upande wa audio, lakini video tumeweza kutumia studio ya Kwetu Studio chini ya bwana director Travel au Msafiri anaitwa. Hao ni wataalamu tunawajua hapa nchini. Kwa kushirikiana nao tumeweza kutoa hiyo albamu yetu ya audio pamoja na video. Sasa nini sisi tuliona tuwaite? Kwanza kutumia digital platform ili tuweze kuwataarifu wadau pamoja na mashabiki wa muziki wa dance. Mashabiki na wadau wa muziki wa dance kupitia digital platform wajue nini tumefanya, na baada ya hapa next week tutaanza kufanya media tour kwa kuielezea kwa kinaga ubaga hiyo albamu. Tutahakikisha tunatembelea vyombo vyote vya habari ambavyo vina advocate mambo ya burudani. Lengo ni kuhakikisha kama wadau na wapenzi wa mziki wanapata albamu yetu na kuona nini haswa Mbweni JKT Jazz wameweza kukiandaa. So far digital platform tunazozitumia ni YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, lakini Boomplay pamoja na Audiomack ni vitu ambavyo tutavisisitiza. Vyote hivyo ni kuhakikisha mlaji, mpenzi, mshabiki wa mziki anapata vionjo tulivyoviandaa ndani ya hiyo albamu yetu.